Stori kubwa Bongo ni kuhusiana na warembo wawili ambao walikuwa wakiligombania penzi la Pacome, mchezaji wa Yanga. Yes. Karibu sana, hii ni Stein TV. Niko hapa kwa ajili ya kukudondoshea matukio yetu makubwa ambayo unatakiwa uyafahamu. Yote haya yanaendelea mitandaoni, lakini pia tuna exclusive nyingi interview ambazo zimefanya. Unaweza ukaendelea kutembelea, uscroll na ukaona vingi ambavyo unatakiwa uvione. Yes. Story kubwa ni kutoka kwa Nai Official Nai pamoja na Malkia Karen Simba. Yes. E bwana, wawili hawa wamekuwa kwenye mapigano ya vijembe mitandaoni. Ehe, kuhusiana na penzi ambalo inaonekana kama Nai amemuiba mpenzi wa Karen Simba ambaye ni Pacome, mchezaji wa Yanga. Sasa maneno yamekuwa mengi sana mitandaoni, lakini siku ya jana Official Nai pamoja na Karen Simba wamekutana live kwenye Ramazani Cup. Wamekutana hapo kati, lakini tumeona Juma Lokole ameweka mtu kati, amewasogezea waandishi wa habari na kuwapatanisha wawili hawa bwana. Sasa hivi sio wagombani, watu ambao hawaelewani tena, ni watu ambao wamemaliza tofauti zao, ni watu ambao wanapiga story kama kawaida. Lakini alipoulizwa Karen Simba kuhusiana na ukimya wake kati yake na aliyekuwa rafiki yake ambaye ni Nai Official, msanii mwenzie, akasema kwamba nyinyi wadau, watu ambao mnafuatilia mitandao ya kijamii, hamna mnachojua kuhusiana na watu maarufu zaidi. Mimi na Nai hatuna ugomvi wowote kama ambavyo nyinyi huko mnasema huko mitandaoni. Kakanusha, lakini inafahamika. Juma huyo huyo ni mtu ambaye alikuja akaweka wazi, akasema wawili bwana hawako tena na ukaribu, hawazungumzi, hawacheki pamoja, hawaivi chungu kimoja kwa sababu ya Pacome. Sasa Karen Simba ameamua kufifisha story hizo na kusema kwamba sisi hatuna shida yoyote, tunazungumza kama kawaida. Basi wakapeana hug. Mchezo ukawa umeishia hapo. Ngoja tuone bifu linaendelea au ni walikuwa wanatuonyesha mashabiki kwamba yo, sisi tuko vizuri, hatuna shida yoyote. Karibu sana, kama kawaida, hii ni Stein TV. Mimi naitwa Keti. Bye bye.